Na nadhani sisi sote tumekuwa tukisikia kwa wazee wetu na watu wa kale wakisema hasidi hana sababu. Lakini je, ni kweli hasidi hana sababu? Hapana, hakuna kitu kisichokuwa na sababu, kwa sababu asili ya hasad, hasadi kila mwanadamu yuko nayo, awe muumini ama asiwe muumini. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema ma khala jasadi min hasad, kila kiwiliwili cha mwanadamu yoyote, dhakara au untha, awe mume au mke, kafiri au Muislamu, basi kina chembe chembe za hasad. Falqalim yukhfi, bali yule aliyekuwa mwema, yule mcha Mungu anaificha ile hasad. Atabakia kumuona mtu ana maendeleo kumpita yeye, ama anakaribia kumkuta siku si nyingi, anachukia kwenye moyo, ama anaweza asipende kwenye moyo, lakini huficha katika moyo, haoneshi kumchukia, haoneshi matendo ya kumlalua, ya kumkatisha tamaa, wala hawezi akatoa maneno machafu. Bali al-Imamu anasema wallahim, ama yule muofu, yubdi, atadhihirisha ile hasadi yake, kila mtu aione, atadhihirisha kwenye uso wake, atadhihirisha kwenye maneno anayozungumza, maneno machafu, atadhihirisha kwenye vitendo, atadhihirisha kwenye jicho analokutazama. Na Mtume anasema fa inna kulla dhi ni'matin ma'sud, hakika kila mwenye neema anahusudiwa, kila mwenye neema anahusudiwa, kila mwenye nacho anahusudiwa. Waswahili wakapigilia msumari kwa kusema mti wenye matunda ndio ambao hupigwa mawe, mti wenye matunda ndio ambao hupigwa mawe. Kwa hiyo siku zote katika hii jamii, ukiona wewe unakaa, una hasad, una mahasidi, una wanasema kuhusu yule kadha kadha, basi kama ni pesa unazo chache sana, wala hazijamshtua yoyote. Na kama elimu, basi unayo elimu ndogo sana, bado uko chini. Tafuta sana, soma sana. Siku zote chochote, mwanga wowote wenye kutokeza huo unawachoma watu. Na siku zote mtu akichomwa na mwanga katika macho yake, lazima litamtoka la kumtoka katika mdomo. Lazima atasema, bwana wewe peleka tochi yako huko bwana, usinimulike mimi. Lazima atakuwa na wasiwasi wa kupofoa macho yake. Bali tu niseme tubadilishe fikra zetu, tubadilishe fikra. Mimi naamini katika maisha yangu, na nataka wewe uamini. Mimi hakuna, sijamuona yoyote katika duniani, katika dunia hii ambaye anaweza akazuia nuru yangu isiwake. Hata mtu huyo awe ana nuru yenye kuwaka kupita jua, bado sijamuona, bado sijafikiria katika dunia. Kama nataka nitokeze upande fulani, inaweza upande wa biashara au upande fulani, eti nikasema kwamba kwa sababu fulani na yeye anawaka. Siamini katika kukanyaga migongo ya watu wengine na mimi ndio nionekane. Ninaamini katika ushindani, ninaamini katika demokrasia. Lete mada yako mezani, wewe zungumza, unazungumzia elimu fulani na mimi nitazungumzia ile ile. Wale walaji, wale wasikilizaji ndo wataamua, watajua huyu tumpe 2% na huyu tumpe 3%. Lakini watu wengi katika jamii yetu hawezi kusema mpaka wengine wanyamaze, yani mpaka wanyamazishe wengine ndo wanahisi kwamba anasikika. Hizo ni fikra za watu laje mutaakhir, watu ambao wamepitwa na zama. Hizo ni fikra za watu ambao zimekufa, wanahitaji ukombozi wa kifikra. Mimi naamini kila mtu apaze sauti vile anavyoweza, lakini nikitoa sauti yangu nitasikikana, itasikika tu, kwa sababu sauti yangu naamini haifanani na wengine. Naamini maneno yangu ninayozungumza si yale ambayo wanaongea watu kila siku, si yale ambayo yamezoeleka. Badilisha mtazamo ndugu yangu. Ukitaka usikike, si unyamazishe wengine, utie salt kwenye midomo, wewe ndio usikike. Ukitaka kuonekana wewe msafi, si mpaka uchafue wengine. Si mpaka uchafue wengine. Jitahidi kuoga ya oga sana, jisugue, fua nguo, piga pasi, tumia uturi ya jipulizie, utafika sehemu nzuri, utanyanyuka.
Utakuwa sehemu nzuri insha Allah. Siku zote Waswahili wana misemo yao, Waswahili wana misemo yao. Waswahili wanasema asiyekuwa na haya, asiyekuwa na haya na afanye atakalo. Waswahili wakasema tena watu wasiokuwa na haya wana mji wao. Kwa sababu gani? Ni jambo la kawaida wale wasiokuwa na haya kuzungumza lolote, kusema lolote, kuropoka lolote, wala haitushitui. Ndiyo tabia ya watu ambao hawana haya. Wao husema lolote tu, wao husema lolote, wala si hekima kujinadi unamrekebisha mtu, yani kuongea machafu ya mtu, maovu ya mtu, alafu ukasema kwamba mi sijui kuficha ficha, mi sijui bwana kuficha vitu, mi waga nasema wazi bwana. Naomba ujue tofauti ya kumrekebisha mtu, ya kumfundisha mtu, ya kumlingania mtu na kumdhalilisha mtu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Na uonapo wale ambao unawadhalilisha wamekukalia kimya, wanakuepuka, si kwamba wanakuogopa au si kwamba hawajui, si kwamba hawajui maovu yao, isipokuwa wanajiheshimu na hawaoni sababu ya kufanya hivyo. Wanajiheshimu, wanajielewa, lakini pia hawaoni kama unaweza kuwapa madhara yoyote, hawakuhofii, hawana fia juu yako, yani huwezi kuwapa madhara yoyote. Wanakuona bado kwenye baligh ya ukuaji katika maisha, una baligh ya ukua, bado una baligh ya kulipa kodi, una baligh ile ya kulipa kodi ya maisha, baligh ya kuinukia, baligh zile za 100 200 za kusemana mtaani, kusemana kwenye masaluni, kusemana kwenye sehemu za ovyo, kusemana mitandaoni, bado na zile baligh za kucomment matusi, zile ni baligh za ukuaji, japokuwa age go, lakini kuna zile baligh za kipuuzi, mtu ana comment matusi. Tubadilikeni. Waweza kuwa yoyote pasi na yule yoyote kubadilika kuwa kivingine. Waweza kuwa msemaji mzuri hata kama wasemaji wote watasema na wataongezeka. Waweza kuwa ni mvaaji mzuri, mwanamitindo mzuri, haimaanishi wengine wako uchi. Kuna sehemu umewapita, pana sehemu umewatachi. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin.